Uhali gani mpenzi mtazamaji popote ulipo? Ni matumaini yangu ya kwamba ubuheri wa afya, umeamka vyema, ukiwa na nguvu na zaidi ukiwa na wingi wa shukrani moyoni mwako kwa ajili ya mengi, kwa ajili ya makuu ambao Mungu anazidi na kutendea. Basi Ijumaa ndio hiyo, Friday pap ndio hii imefika. Kama vile nilikuambia, basi wiki inaendelea na kukamilika na wiki inaendelea na kuisha, na Januari hii ambayo unaiona ikiwa na changamoto nyingi namna hiyo, basi itaweza na kupita na changamoto zake na maisha yataweza na kuendelea. Basi ningelipenda kuchukua nafasi hii nikukaribishe mpenzi mtazamaji popote ulipo kwa ajili ya kipindi chako kipendacho sana, kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV. Siku ya leo, siku ya Ijumaa, tunapoingia, tunapokaribisha weekend, nikiamini ya kwamba basi tutaweza kubarikiwa pamoja. Kwa dakika zako chache, tafadhali andamana nasi ili tukapata kubarikiwa pamoja. Barikiwa na kibao hiki. Na baada ya wimbo huu, basi mtumishi wa Mungu atazidi na kutulisha na neno, atazidi na kutuombea, na hakika tutaweza kubarikiwa.
Mara tena mtazamaji, ningependa kukusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jambo nami si jambo, naendelea vema katika Kristo Yesu. Ninafurahia kukualika katika kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka siku ya leo, na ili tuweze kubarikiwa kwa pamoja na neno lake Mwenyezi Mungu. Jina langu ni Reverend Shem Muinde na hudumu Nairobi Sabendikota, Imara Daima Pastorate, na ninapendezwa sana na kuwa nanyi siku ya leo katika kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka katika TV letu la Undugu, na ningefurahia hata mtazamaji uweze kupendezwa kila wakati kuangalia vipindi vyetu vya Undugu TV na yale yote yanatendeka pale na yanaonyeshwa pale kwa Undugu TV ni ya manufaa kwa maisha yetu. Basi tuendapo hata kuangalia neno la Bwana siku ya leo, ningekualika kila wakati ufikirie na kila wakati uwe mtazamaji kwa vipindi vyote vya Undugu TV, na najua Bwana atakubarikia. Ningependa leo tuangalie jambo moja, kumngojea Bwana. Kumngojea Bwana. Na wakati ninaposema kumngojea Bwana, unapongoja kitu ni kumaanisha una haja na ile kitu unangoja, una sababu ya kukingoja. Na ninaposema kumngoja Bwana, si damu, sisi kama watu kuna mambo kadha wa kadha hayamo mikononi mwetu, yako mikononi mwa Mungu, na itambidi tumngoje na ili atuwezeshe kuyashinda. Na kabla tujasoma, ningependa mtazamaji tuweze kuomba kwa pamoja. Baba uishiye milele, neno lako li mbele zangu na liko mbele zetu zote pamoja na mtazamaji. Baba, nielekeze kulinena, zote tuelekeze kuweza kusikia ili neno kutoka kwako. Bariki hata mtazamaji anapoendelea Bwana kutazama vipindi vyote vya Undugu TV. Bwana, ninakuomba asubuhi ya leo uweze kukutana na mahitaji yake, Uweze kumkumbuka na hata kumuinua. Na ni kwa Yesu Kristo tumeomba, amen. Basi jinsi nimesema kumngoja Bwana, ningependa tutoe somo lile katika kitabu cha Zaburi 40. Tasoma mstari wa kwanza na hata wa tatu. Na nilimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu. Akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndio sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumainia Bwana. Neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo inatuangazia na kutuelekeza kumngoja yetu. Daudi aliyetuandikia Zaburi hii, kuna mambo aliweza kuona yeye kwa uweza wake hangeyatatua. Daudi kuna mambo aliangalia akaona yeye ameshindwa, lakini akaachia haya mambo yote Kristo, akaachia haya mambo yote Mungu. Na ndipo tunajifunza juu ya kumngoja Mungu. Kuna mambo wewe mtazamaji yatakukujia, yatakuja kwa familia lako, yatakufikia mahali unafanya kazi, na utakuwa na uweza juu yake. Basi utafanya nini? Utafanya kama Daudi, na ili uweze kuendelea. Daudi alisema, nilimngoja Bwana. Yale yote yalikuja maishani mwake na yakamshinda kama mwanadamu. Yeye alijua kunaye Mungu atamwezesha na akamngoja. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alimngoja Bwana akamuinua. Mtazamaji, najua huenda unapitia changamoto nyingi. Mtazamaji, huenda kuna mambo yanakuumiza kimoyo. Mtazamaji, huenda umesumbuka kwa ajili ya kazi. Huenda una amani kwa moyo wako. Umejaribu na njia zako na nguvu zako umeshindwa. Nataka kukuambia mtazamaji siku ya leo, ngojea Bwana, maana yeye anakuona na anakutambua. Yale unapitia anakuona, yale unayapitia anaangalia jinsi atakuinua. Mtumishi wa Mungu Daudi aliweza kumngoja Bwana, na Biblia inasema Bwana aliweza kumuinua. Haijalishi ni mambo gani yamekushinda, haijalishi ni mambo yapi yanakusumbua, cha muhimu ni kumngojea Bwana hatakuinua. Mtazamaji, usiwe mtu wa kufadhaika. Ngoja Bwana na umtumainie Bwana, wakati utafika na atakuinua na atakutoa jinsi alivyotoa Daudi kwa shimo. Na Bwana alimtoa kwa shimo, maana alimngoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamuinua, na zaidi ya yote Daudi anatuelekeza na kutuambia Bwana aliimarisha hatua zake. Yale yote unaona yamekushinda, yale unaweza ya kuyatekeleza, Bwana Yesu na Mungu wetu hatakuwezesha kuimarisha hatua zako. Bwana Yesu asifiwe. Najua mtazamaji, kuna mambo umejaribu sana, umefinyiliwa na umasikini, umekosa hata tumaini, una njia za kuwapeleka watoto wako shuleni, mawazo yako ni kama yamefika kikomo. Mtazamaji, nataka kukuambia, ngojea Bwana, yeye hataimarisha njia zako na kuleta tumaini ndani lako. Daudi aliinuliwa, hatujaelezewa alikuwa ameingia kwa shimo la aina gani, lakini lile shimo ni matatizo aliyekuwa nayo, ni kusumbuka aliyekuwa nao, lakini Bwana alimtoa, maana Daudi alimngoja. Tungoje Bwana huu mwaka wa 2022. Tusiwe watu wa kufadhaika mioyo, tusiwe watu wa kuonekana tumeshindwa. Kristo hatatuinua, lakini tumgoje, maana wakati wake ungali kwa njia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangazia mambo ya kifamilia na tunaona kabisa yametushinda. Upendo umekosekana, amani imekosekana. Wetulia mbinguni pa Bwana, mngojee Bwana. Kesho yako itakuwa tofauti na jana, maana Kristo uliyemngoja atabadilisha. Daudi alingoja. Neno lake Mwenyezi Mungu limesema halimuinua, akaimarisha hatua zake, na zaidi ya yote akaweka miguu yake mahali paliye kauka. Yale mambo yote unapitia, yale mambo yote yanakusumbua, mtazamaji, ngojea Bwana na utulie miguuni pake. Anakuona, anakutazamia na amepangia jinsi ya kutatua shida lako. Mngoje, mngoje, mngojee Bwana. Kama ni hiyo inakusumbua ya karo ya shule, kabla haijafunguliwa shule, Bwana atajidhihirisha kwako. Una mgonjwa, huna tumaini, tulia miguuni mwa Bwana. Bwana anajua kuna mgonjwa aliye kwa boma lako. Bwana anajua kuna jambo linakusumbua. Mngoje, Bwana atajidhihirisha kwako. Daudi alingoja, na Biblia akasema wakati alimngoja, matatizo aliyokuwa nayo yaliweza kumalizwa na Bwana aliyemngoja, na akawekwa ndani yake wimbo mpya.
Tu utakuwa na wimbo mpya. Ni muda tu wa dakika chache, na Bwana abadilishe yale yanakusumbua, na badala ya kuwa huzuni yawe furaha. Aweke wimbo mpya ndani yako. Yale yalikuwa yanakushinda uone umeyashinda. Yale yalikuwa yanakusumbua uone yameisha. Bwana ukimgoja ataweka wimbo mpya kwa maisha yako. Ni watoto wanaokusumbua, zidi kuwaombea, mngoje Bwana, neema yake itatosha na atabadilisha njia zao mbaya, na utawekwa ndani yako wimbo mpya wa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mtazamaji, Bwana atusaidie kumgoja. Bwana atusaidie kutulia miguuni pake, na ili tungoje yale anatuwazia. Basi na kuomba mtazamaji, kila wakati neno la Bwana linapokuja kwako, lichukue na kulitumia tu. Kila wakati liwe la kukuinua na kukubariki. Leo tumejifunza kumngoja Bwana. Usisumbuliwe na mambo na changamoto zozote. Enda miguuni mwa Bwana, umuombe na umngoje, hata kama itachukua muda. Bwana anajua tatizo lako. Mngoje, nami ni mngoje. Tuzidi kutazamia kuona mema kila wakati kutoka kwa Mungu. Nikiwaalika kila mara kufungua hata TV letu la Undugu na kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka, na ili kila wakati tuweze kupokea ujumbe wake Mwenyezi Mungu kutoka kwa watumishi wake. Na kuomba mtazamaji, tuweze kuomba kwa pamoja. Baba uliye juu, Mungu na Baba wa mwana wetu Yesu Kristo, aliyekomboa nafsi zetu na kutuweka huru, aliyetufanya kuwa wana wake. Asubuhi ya leo Bwana, Roho wako Mtakatifu ameweza kutufundisha kukungoja. Najua mtazamaji, kuna mambo mengi yamemsumbua, kuna mengi yamekuwa changamoto katika maisha yake. Basi maana tumejifunza kukungoja, naamini ya kwamba utatuwezesha kupitia kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu kukungojea mpaka tuweze kuona ushindi. Yale tulikuwa tumeona ni kama tumeshindwa nayo, Bwana yabadilishe, na badala ya kushindwa tuwe washindi. Tunaomba amani yako ikakae nasi na mapenzi yako Bwana yakatimie kwetu. Kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen.
Basi mpenzi mtazamaji, kama vile tumeweza kuona, tumeweza kusikia, kunayo haja ya kumngoja Bwana. Kunayo haja ya kumsubiri Bwana, kama vile tumeweza kuona, kama vile Daudi aliweza na kutamka. Lazima uwe na ile kiu. Sijui wewe uko na kiu ya kutafuta nini? Kuna watu ambao kwao hiyo si kitu na haimaanishi lolote. Lakini lazima tuwe na ile kiu ya kumngoja Bwana. Lazima tuwe na ile kiu ya kumtafuta. Na hiyo litawezekana kupitia kwa yale ambayo tunayatenda. Je, matendo yako unayotenda, njia zako unazozipitia zinadhihirisha mtu aliye tayari? Zinadhihirisha mtu ambaye yuko tayari kumngoja Bwana? Basi hiyo iwe changamoto asubuhi ya leo unapotoka, na uliwaze sana ili neno, na hakika utakapoliwaza na kulitenda kulingana na vile tumeweza kufunzwa, na matumaini yangu ya kwamba Bwana atazidi na kutuinua. Bwana awe nawe unapotoka, lakini barikiwa kwanza na wimbo huu.